Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala pamoja na Harmonize bwana. Jamaa amelikamata soko.
Ah, si wako moto sana kiukweli. Katika kapu ambayo ina kwa bongo bongo inaongelewa na ina trend sana, basi ni Kajala na pamoja na Harmonize. Hawa watu si wa mchezo.
Alafu najua kila siku lazima waje na kitu kipya. Yaani hawatuletei vile vile.
Hawataki kupoa.
Yani na hawataki kurudia matukio.
Kwamba si wapo hawataki kurudia matukio. Yaani kama leo wamefanya kitu fulani, basi kesho mtegemeeni wanakuja na kitu kingine tena zaidi, mtaongea tu.
Kwamba eti uanze kuposti picha labda za nyuma. Kila siku matukio ni mapya.
Mapya. Da.
Unaona? Kwa by the way ni kwamba wamelishika kweli kweli soko. E bwana, Harmonize ana vituko. Harmonize bwana anamuita Kajala panya jike.
Sasa unajua walimuita yeye ni panya.
Kwamba naye ameshalikubali jina lake.
Lile jina la panya. Kwa maana yake anasema basi nishakubaliana nalo fresh. Na kipindi mimi nilikuwa nataka niongelee kuhusiana na hii tulikuwa tunasema kwamba trend hii kapo yao. Unajua kipindi kile cha nyuma Mange wanaita dada wa taifa aliwaambiwa kwamba umeona kapo ya Harmonize na Kajala? Akasema ingekuwa ni Harmonize na Wema kidogo inge trend. Lakini kumbe na Kajala kujua kumbe ana nyota yake bana. Kwa sababu walichukulia kama vile Kajala hata trend kama yani kama angekuwa Harmonize na Wema Sepetu kulingana na maneno ya Mange Kimambi.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku imejikuta hii cup ina trend sana, kila mtu anaiongelea sasa hivi na iko fresh of course. Kwa sababu Kajala ni mtu mzima, japo wanasema Harmonize imezidiwa mbali na Kajala si nini nini.
Anasema age kwa sasa hivi katika mapenzi is just a number.
Hata yeye Harmonize ameimba kwa wimbo wake na kwamba umri ni namba tu. Kwa maana yake hata mtaongea.
Maji huwezi kuyapigia honi, umri nao ni namba tu. Au sio?
Yep.
Bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni kulitokea na ugomvi wa kimaneno kati ya Harmonize pamoja na uongozi wake ambao uliopita, Wasafi, au sio?
Uliopita. Yep, kweli.
Na mtu ambaye alikuwa anaendesha ile sakata alikuwa ni Sallam SK. Tunafahamu, tuliwaletea ujumbe ambao alioandika Sallam SK baada ya kuposti panya.
Sure.
Akasema bwana, kuna panya ambaye anakesha kituo cha polisi kutaka msanii mwenzake afungwe. Akija kwenye media anasema oh, tunakuombea Rayvanny, hauwezi ukapata matatizo. Sasa yule Sallam SK akasema kwamba wewe panya, hatutaki maombi yako. Nenda wapi? Nenda hospitalini ukarekebishe kizazi chako ili upate mtoto wako binafsi na sio kuendelea kulea mtoto wa kukodi.
Kizazi.
Sasa baada ya hivyo naona watu hapa wakaanza kuwa wanamtania panya Harmonize kwenye posti zake, akiposti unashangaa wanamuita panya wewe sijui nini nini, wakina Juma Lokole, Aristote wote walikuwa wanamfanyia vikao, mara tunamuongelea hapa panya jamani na nini na vitu kama vile.
Ya wote.
Sasa Harmonize kumbe alikuwa anayaonaga tu hayo mambo.
Kweli. Lazima, Si mtu wa Insta.
Alafu alikuwa amezinda.
Yupo Instagram anaangalia watu wanaposti, yupo kwenye page pia za udaku. Unajua
Sasa ameamua kujibu bwana kwa kuonekana kwanza amelikubali lile jina. Amekubali yeye ni panya.
Okay.
Lakini vile vile kama yeye ni panya, basi hata mpenzi wake pia ni panya. Kwa sababu panya hawezi kumuoa binadamu.
Maana yake Aweze panya akaoa mbuzi au panya akaoa sungura, vitu ambavyo haviwezekani.
Panya hawezi bwana.
Panya anaenda kwa panya mwenzie.
Panya anaenda kwa panya mwenzie.
Kama ni panya buku ataenda kwa panya buku mwenzie hivyo.
Sasa Kajala bwana ameposti hapa picha akiwa yeye pamoja na Harmonize.
Harmonize.
Alafu Kajala akaja akasema kwamba you will never be right for the wrong person. I love you till the sandbags. Ni ujumbe ambao aliweza kuandika Kajala kwenda kwa Harmonize.
Kuandika. Mpenzi wake.
Alafu akamtagi pale Harmonize. Harmonize akaja akajibu kwa kumwambia kwamba love you panya jike. Love you Panya jike.
Panya jike. Kwamba nakupenda.
Panya jike.
Nakupenda panya jike. Kwa hiyo yote yale kwa waliokuwa wanaongea ameyakubali na yeye pia anamuita mpenzi wake panya jike. Sio kwamba mke wake mpenzi wake alimind kuitwa panya.
Hapana. Hakumind kwa sababu yeye mume wake si ni panya.
Sio kwamba yani hilo jina lilikuwa wanakuita wewe afu tena unanihamishia na mimi naanza kuita panya jike.
Penzi bado changa mno wewe.
Aweza kaleta kiburi hicho.
Wewe.
Inabidi avumilie tu fresh na mimi haya panya.
Amna, unajua yale kwanza ni kama masihala.
Okay.
Na sasa hivi sana najua Kajala yupo na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize anaitwa panya.
Ya, watu wanamtania.
Fresh tu yeye ndo panya jike, nini fresh.
Panya jike fresh, maisha yaendelee.
So amesema kwamba I love you panya jike, maana yake Harmonize ndo panya dume.
Okay.
Bwana, hii reply imepata comments nyingi sana.
Watu wamefurahia, kuna watu wamecheka, watu wamefanyia nini?
600.
Yaani kila mtu ameongea, amebidi atoe la kwake.
Huyu hapo naona watu wanacheka tu kweli kweli na kusema kwamba panya, kwa sababu kwamba jamani mimi nawapendaga tu, kwa sababu kwamba Salamu kajua kuwakomesha. Kwa sababu kwamba panya nchumali.
Panya nchumali.
Hilo jina na nkonchumali nini?
Mjomba Nchumali.
Mjomba Nchumali na yenyewe naona ili trend.
Ile yenyewe ndio isilipita kabisa ile mpaka sasa hivi.
Huyu hapa anasema kwamba hehehe, ungemuita Panyabuku ingependeza zaidi. Kwa sababu kwamba haya wale wa mabudeli mazuri na vijola vikali, basi naombeni muje kwenye peji yangu. Haya mama, tutakuja.
Tangazo hao.
Wanasema kwamba bro, never let irrelevant people get the best of you. Umesema kwamba you are really tembo. Mwingine sasa nawapenda bure. Kwa sababu kwamba nimependa jibu lako Panyabuku dume. Anasema this means hawajakushtua.
Kwamba kulikubali ya, unajua ni kitu kizuri sana. Ukilikataa ukilia kitu kwa unapinga, mimi siwezi kunizalilisha si. Hapo ndo kidogo unachochea vitu.
Lazima niende BASATA.
Lazima nikashtaki, lazima si nini, lakini hapo kwa sababu kama kalikubali, watu wanakosa nguvu hata la kumtania kwamba shaka yeye mwenyewe aliambiwa hivi afa kalikubali ile jina. Siku zote jina la utani inabidi ulikubali, ukilikataa ndo linakuwa linakuumiza zaidi. Kwa hiyo panya jike na panya dume.
Mshangazi yeye akienda kwenye shona wewe panya panya.
Watu wachelewagi wa bongo tena. Unakuta hapo ila wakisema hivyo panya panya utasikia kwamba hao ni timu Wasafi hao wanaanza kumpondia mshikaji. Lakini ndio hivyo ni mjeshi Konde Boy Tembo nini.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani eti panya jike. Kwa sababu kwamba da mbona panya jike tena? Kwa sababu kwamba hamo panya, kwamba hamo panya Q again. Maana gani? Hamo panya Q again. Sasa kwamba nimependa mno, hebu onyesheni mfano bwana. Kwa sababu kwamba you can't shame the shameless. Kwa sababu kwamba wakomeshe paka wajue sisi ndo panya buku. Naona hata wale team Konde Gang wanasema wanyoshe mpaka wajue sisi
Wanyoshe. ndo mapanya wenyewe sasa, yani kula mpaka hela zote. Unajua panya akichanganya hatari sana, hatari sana.
Unajua panya ni kiumbe fulani kisumbufu
Anaweza kaingia akala pesa zako zote vikawa vipande vipande, utazipeleka wapi? Unaanza machozi tu nalia. Panya ni hatari sana, ni msumbufu. Kwa
So, wanasema wakomeshe mpaka wajue kwamba sisi ndo panya buku. Huyu mwingine anasema kwamba da, unapenda upendo wa usafini wewe panya buku. Kwamba unapenda, okay, unapenda upepo.
Unapenda upepo.
Unapenda upepo wa usafini wewe panya buku.
Kwamba akishaongea hivi na yeye anapita nacho hicho hicho.
Sasa kwamba konde kama konde. Kwa sababu kwamba kwa nini panya lakini? Kwa sababu kwamba sio kupenda upepo ila wapeleke wanavyotaka wao.
Si wenyewe hata wamelianzisha. Wanataka kushindana na tembo.
Wanataka kushindana na tembo, kushindana na elephant.
Na mjeshi.
Kushindana na mjeshi.
Hamtaweza. Hawataweza.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.